Ndio maana malaika kama mjumbe anamwambia Kornelio, nenda kamwite Petro, nenda kamwite Petro, anayo mambo ya kukuelekeza. Sisi malaika hatuelekezi, lakini kamwite Petro. Nataka nikwambie, Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua, kama ulivyosikia kwa Musa, basi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakwenda pamoja na wewe. Maandiko yanasema wakati anaendelea kuvuka Yordani, Mungu akamtukuza, watu wakamcha, watu wakamheshimu, watu wakamwogopa, watu wakaona kabisa kwamba Yoshua ni kiongozi aliyewekwa kwa ajili yao. Haleluya! Mungu akamtukuza. Mtu yeyote ambaye anasikia maelekezo vizuri, mtu yeyote ambaye anafuata maelekezo vizuri ya mahali ambapo Mungu amemweka, ni swala la muda tu, mtu huyo Bwana atamtukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niseme jambo moja ya kwamba unaweza ukawa na kipawa, unaweza ukawa na karama, unaweza ukawa na karisma, unaweza ukawa ukizungumza na moto unatoka, lakini kama umeshindwa kujifunza, umeshindwa kuwa mtii, umeshindwa kuwa mnyenyekevu, hizo karama haziwezi kukufikisha popote, maana Mungu huwainua wanyenyekevu na huwapinga wenye kiburi. Nimewaona watu wengi ambao wako talented, watu wengi wenye karisma, lakini walipokosa character, na watu wanasema hivi, charisma without character is catastrophe. Maana yake nini? Karisma, ile nguvu, power, receive, upako, nguvu, unaombea hata watu wanaanguka. Lakini unapokosa tabia za kiungu, unapokosa matunda ya utakatifu, mambo hayo yote yanakuwa ni janga. Karisma, mtu mwenye karisma, mwenye vipawa, lakini hawezi kutulia kwa mchungaji wake, hawezi kufuata taratibu za kikanisa, hawezi. Huyu mtu ni swala la muda tu, utamwona akiwa janga, utamwona akiwa janga. Charisma without character is catastrophe. Lazima tu utaangukia pua. Kwa nini? Kwa sababu hujaamua kufundishwa. Kikanuni, kila mtumishi wa Mungu anaanza kwanza kuwa mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Kabla hujawa mtumishi wa Mungu, kuna watu Mungu anawaandaa kukufundisha na kukulea. Ndipo Mungu anamtukuza Yoshua. Kwa nini? Kwa sababu Yoshua alikuwa ni mwanafunzi mwaminifu wa Musa. Ndipo Mungu akam